Moja ya eneo ambalo Mungu hafai kuzoeleka ni eneo la ibada.
The area which God is not supposed to be familiar with is the area of worship.
Yaani nikupe tu siri, anaabudiwa mbinguni, anaabudiwa hapa duniani, na kila siku hazoeleki katika eneo hilo.
Let me give you a secret. He's worshipped in heaven, on earth, and every day. He is not to be familiar with.
Wazee 24 usiku na mchana mbinguni wanasema mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, dunia imejaa utukufu wako.
The 24 elders, night and day, they say, holy, holy, God Almighty.
Since the creation these men are speaking before God.
Tangia uumbaji hawa watu wanasifu mbele za Mungu.
Na Bwana aliniambia neno la ajabu sana.
And God told me a wonderful word.
Mazoea ni matokeo ya anguko.
Familiarity is the result of falling short.
Hakuna mtu mwenye roho ya mazoea ambaye hajaanguka mahali.
No one who is familiar who has not fallen short.
Wengine wameanguka na uongo,
Some of them have fallen in lies.
wengine wameanguka kwenye zinaa,
Some of them fallen in fornication.
wengine wameanguka sehemu mbalimbali. They have already for long time, long time.
Muda mrefu
So that giant of familiarity is inside of their lives.
lile jitu la mazoea liko ndani yao.
You must realize familiarity is a product of falling.
Lazima ujue mazoea ni matokeo ya anguko.
Umeuacha upendo wako wa kwanza,
You have left your first love.
hilo nalo ni anguko.
That is also a fall.
Ulikuwa una hata 100 unafunga na kuomba,
You did not even have 100. You pray and fast.
eti 200,000 imekusababisha uwe na kiburi. 200,000
200,000 made you to be arrogant. Has made you to pray in an American way.
unaomba kizungu, sema amina. Lord Almighty,
Lord Almighty.
Lord Jehovah Shammah. Hizi hizi za kanisa, mtumishi, za kanisa hizi sio za nyumbani kwako. Hizi ni za kanisa.
These are
Lord Almighty,
Mungu mwenye nguvu.
you are above everything.
Uko juu ya vyote.
Amen. Unabeua. Oh.
Amina.
That's the end of you sleep. Mazoea kisha ingia, watu hawalipi gharama za mwanzo.
When familiarity enters in someone, they don't pay the price as before.
Na nikupe tu siri, utamfurahia Mungu sana
Let me give you a secret. You'll be joyed about God
kama utakuwa unasikia akiverify gharama unazolipa.
if He verifies the price you pay.
Umewahi kufanya vitu alafu unasikia Roho Mtakatifu anakufurahia?
Have you ever done something and the Holy Spirit is joyful about you?
Eh? Ukiona hivyo vitu hauna, maana yake tayari ulishaingia pori la Amazon.
If you see you don't have that, you have already entered in a forest of Amazon.
Yaani unafanya vitu unasikia huko moyoni Mungu anakuambia mwanangu bariki.
You're doing something. You hear in your heart God saying, it's okay.
Sawa. Sawa. Hiki ulichofanya sawa.
It's perfect.
Hiki ulichofanya sawa. Ana verify ndani yako.
It's right. He is verifying it in you.
Anavithibitisha ndani yako.
He is verifying it in you.
Unakuagiza uende kwenye maombi, unakaa kwenye maombi, ukimaliza unasikia sawa.
He strikes you to go to prayers. You finish prayers and you hear a verification.
Ukiona ile sawa haipo, sawa haipo, sawa haipo, mtafute Roho Mtakatifu.
If you see that's right and verification is not there, seek the Holy Spirit.
Na hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba umeshaishi maisha, umeingia kwenye pori la mazoea.
And this means you have entered in a forest.
Verifications, spiritual verifications are power to go on.
Uthibitisho wa kiroho ni nguvu ya kuendelea mbele.
Ni nguvu ya kuendelea mbele. Anakuidhinisha.
He verifies you.
Inakuweje unapiga vyombo alafu usikii kwamba unanitumikia mimi?
How can you play instruments and you don't feel like worship?
Utafanya kwa moyo?
You worship.
Yaani unahubiri alafu unasikia huko ndani siko na wewe, sikutaki.
You preach and hear inside, I am not with you. I don't want you.
Hata kama unasema unampenda Mungu, lakini hauwezi kuwa na nguvu ya kuendelea mbele.
Even though you say you love God, you will not have the power of going forward.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuidhinishia katika moyo wako.
The work of the Holy Spirit is verifying in your heart.
Biblia inasema utushuhudia sisi pamoja na roho zetu.
He testifies in us and our spirit.
Kai, utushuhudia sisi.
He testifies us.
Mtu asikudanganye. Ibada sio Mungu anachojua, unaanza kujua wewe kwanza.
But
Yaani tukitoka ibadani iliyomgusa Mungu, hata wewe mwenyewe unajua leo nimefanya ibada.
if you
If you don't feel, even God have never feel anything.
kama usikia hata Mungu hajasikia chochote.
Ukiwa unaimba takataka unajua, yani hii nasukuma tu liende.
If you're singing rubbish, you know this is, I'm just pushing it for it to go.
Lakini ukifanya ile ibada inayotoka mbinguni, ina mguso na ina verification kutoka mbinguni.
But when you do a godly worship and imeidhinishwa from heaven,
That's what make Pentecost Pentecostal. Huo ndio unaitwa Upentekoste. Na naposema Upentekoste siongelee dini hapa na makanisa.
when I'm talking Pentecost, I'm not talking about religion.
Naongelea uvuvio wa Roho Mtakatifu.
I'm talking about,
Naposema Upentekoste namaanisha uvuvio wa Roho Mtakatifu.
when I say Pentecost, I mean the revealing of the Holy Spirit.
Watu waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu.
The people have been baptized by the Holy Spirit and filled by the Holy Spirit.
Nini kinasababisha watu wawe pamoja? Yani wanasema wamemfanya Mungu a worship center wakati matatizo hayaondoki.
What makes people,
Tumesema mazoea.
we said familiarity.
Nataka ujue cha mwisho, ibada ya kweli inaanza na namna unaotumia mwili wako.
I want you to know the last thing. True worship starts from the way you use your body.
Biblia inasema
The Bible says,
itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu.
give your bodies to be a living sacrifice.
Hiyo ndio ibada yenu
That is your worship.
yenye maana. Yaani pigia mstari, ibada yenye maana. Access yourself, assess yourself. Have you managed to give your body?
Jitathmini, umefanikiwa kutoa mwili wako.
Kwa sababu ibada inaanzia hapo.
Because worship starts there.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tena anasema nawasihi kwa huruma, by God's mercy. That means hivi sio vitu vya kujiamua wewe mwenyewe.
It's not something for you to decide.
You connect by God's mercy.
Unajiunganisha kwa rehema za Mungu.
Mungu, kwa rehema zako natoa mwili wangu uwe dhabihu takatifu iliyo hai kwako.
God, by your mercy, I give my body to be a holy sacrifice, living.
Unafikiri utaedit mfungo?
Do you think you'll edit a fast?
Saa 7 umeshashiba.
At 1 p.m., you're already full.
Hii ni tafsiri, hujui maana ya ibada.
This means you don't know the meaning of worship.
Itoe mwili wako kuwa dhabihu takatifu kwa rehema za Mungu.
Present your bodies as a living sacrifice
Anasema kwa rehema zake Mungu.
by the mercy of God.
Tena nawasihi mkaitoe.
I beseech you to present your bodies.
Ukiona mwili unakusumbua,
If you see the body is disturbing you,
mwili unashindana na ibada.
your body is fighting your worship.
Kwa hiyo hakuna mtu mwenye ibada ya kweli ambaye anazingatia mwili.
No one who has a true worship who considers the body.
Unafikiri utaamka saa 9?
Do you think you'll wake up at 3?
Mwili huu.
This body.
Halafu huu mwili huu ni wadudu wajao.
And this body is just insects to come.
Lakini angalia unavyokuendesha.
But look at the way it's driving you.
Angalia hii picha mbaya, angalia hii picha mbaya.
Look at this bad, bad video.
Wewe unafikiri shida ni mwili? Shida ni ibada.
You think the problem is the body. The problem is worship.
Na hapo ndio shetani amewekeza
And this is where the devil has invested
kuhakikisha anautumia mwili wako kuizuia ibada yako.
to make sure he's using your body to resist your worship.
Mwili unawaka kama petroli.
Your body is burning as petrol.
Umebaki kulipuka tu.
You're just about to explode.
Hujapatana na kiberiti.
You have not come against a matching stick.
Ulichomisi ni kiberiti cha kuwasha pa.
What you've missed is a matching stick just to light up the fuel.
That's the end of you.
And it's the end of you.
Kwa nini vita hiyo?
Why this fight?
Si vita ya mwili, hii ni vita ya kiibada.
It's not the fight of the body. It is the fight of worship.
Kwa kila unapoona mwili unataka kukutoa sehemu ya ibada,
When you see the body is about to take you out of worship, you must know that
lazima ujue ya kwamba huu mwili unakinzana si tu na ile tabia unayofanya, unakinzana na ukweli wa ibada unaotakiwa kuutoa.
that body is not just against your character, but against the worship that you're supposed to give.
Yaani unakinzana na ukweli wa ibada unaotakiwa kutoa.
It's against, it's resisting the true worship you're supposed to give.